Ni mara nyingine tena ninawakaribisha katika fundisho letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, fundisho ambalo linahusu makosa 104 ya waume na wake. Leo ningependa nizungumzie kosa la 6 na la 7 la mwanamume ambalo angehitaji kurekebisha. Kosa la 6 linakaribiana na lile kosa la 5, maana kosa la 5 lilikuwa linasema ya kwamba mwanamke anachukizwa kuona mumewe akimpimia pesa kama ndawa. Kosa hili la 6 linafanana na hilo, maana linasema ya kwamba wanawake wanachukizwa kuona anapopewa pesa na mume, au mke anachukizwa kuona kwamba mumewe anampa pesa kwenda sokoni ama dukani. Akija anamwambia, hebu nihesabie vile umetumia pesa. Jambo hilo wanawake wanahesabu ya kwamba ni kosa. Kwa nini? Kwa sababu mume kumwambia mkewe nihesabie vile umetumia pesa ni kana kwamba hamwamini. Na ikiwa basi umwamini, mbona huu kwenda peke yako kununua? Na ikiwa basi ulimpa pesa, amini ya kwamba kile ambacho atafanya ni kitu bora. Labda iwe mke na yeye si mwangalifu katika matumishi, anaweza fanya mumewe kumshuku. Kwa hivyo mama, wewe jiangalie, usifanye mumewe akakushuku. Uwe mwaminifu katika matumizi ya pesa. Jambo hilo nililitaja wakati nilikuwa ninazungumzia kosa la 5 la mwanamume. Kwa hivyo hilo sitaliendeleza zaidi, maana niliongea mambo yanayohusu uaminifu baina ya mume na mke katika matumizi ya pesa. Lakini kwa leo ninataka nigusie lile kosa ambalo linafanya nyumba nyingi kuvunjika zaidi duniani. Duniani kote. Jambo hili ni kosa la wanaume ambalo wanawake wanasema ya kwamba ni kosa la mwanamume kuwa anapendelea mambo ya ulevi. Mwanamume kuwa anapendelea mambo ya ulevi. Ni kweli jambo hilo liko wazi na limeonekana mahali pengi. Limeonekana mahali pengi duniani. Kwa mfano, hata katika nchi za Ulaya, kuna mambo yamedhihirika ya kwamba sehemu za Ulaya kuliko nchi za Uafrika kuna unywaji pombe kupita kiasi. Kwa mfano, nchi ambayo inaitwa Lithuania ama Lithuania ndiyo nchi ya kwanza duniani ama ndiyo nambari 1 katika mambo ya ulevi. Hivi ni kumaanisha ya kwamba katika nchi hiyo ndoa nyingi zinavunjika. Kwa nini ndoa inavunjika? Kwanza, ikiwa mwanamume amezoelea ulevi, jambo la kwanza ataharibu mipango ya nyumba. Kwa mfano, akipata pesa kama ni mshahara, anaweza akautumia kwa pombe, watoto wakabaki na njaa, ama pia karo ya shule kukosekana. Na jambo hilo linawachukiza sana kina mama. Lakini zaidi ya yote, wakina mama wengi wanaogopa sana kuona waume wao wamekuwa walevi kupindukia. Kwa nini? Wengi wamegundua, na ukweli ni kwamba mambo ya unywaji wa pombe yanaleta madhara mengi au yanaleta magonjwa mengi ambayo yanawaua waume wengi wakiwa vijana. Kwa hivyo kile ambacho ningetaka niseme ni ya kwamba kuna utafiti ambao unaonyesha ya kwamba katika Afrika ya Mashariki, utafiti unaonyesha ya kwamba kulipofanywa utafiti katika nchi 46, katika nchi 46 Afrika ya Mashariki kulionekana nchi 5 ambazo zinakunywa pombe. Kwa mfano, Uganda Pimwa ama utafiti ulionyesha kwamba Uganda mtu mmoja anakunywa kwa mwaka lita 11.8. Anakunywa pombe lita 11.8. Lakini Rwanda ikawa ni ya pili katika Afrika Mashariki kuwa inakunywa ama mtu mmoja hunywa pombe kiasi ya lita 11.5. Yaani kwa kadiri, kwa wastani ni kwamba mtu mmoja kule Rwanda akipimwa kulingana na utafiti unaonyesha huwa anakunywa lita 11.5. Lakini Burundi ni 6.9, lita 6.9 asilimia. Na Tanzania ni 6.3 asilimia ya lita. Ama Mtanzania kwa mwaka anakunywa lita 6.3. Lakini Kenya tuko heri, maana Wakenya walipofanyiwa utafiti kulionekana ya kwamba mtu mmoja kwa wastani anakunywa lita 4 au 4.4 liters kwa mwaka. Sasa nataka niseme ya kwamba ukweli ni kwamba hata Biblia inatuonyesha hatari ya pombe. Kwa mfano, sitasoma tu, nitanukuu kwa kifupi sana. Kwa mfano, Mithali 23 fungu la 21 inaonyesha ya kwamba mlevi, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Kwa mlevi na mlafi kunaingia umaskini kivipi? Ni ya kwamba kama nilivyotangulia kusema, aweza kuwa mtu ameajiriwa, akipokea mshahara anaenda anakunywa, anamaliza. Ni nini itazuia umaskini kuingia? Bila shaka umaskini utaingia kwa sababu kutakosekana chakula, kutakosekana karo ya shule na kutakosekana pia mavazi ya watoto na mama. Hata walevi wengine wanashindwa kujinunulia nguo. Ulevi unasababisha umaskini kuingia. Kwa sababu gani? Kumegunduliwa ya kwamba kuna wazee wengi ambao wamezoelea ulevi. Mama akiondoka anaweza chukua jembe, anaenda anauza ili apate pesa ya kunywa pombe. Ama wengine pia anachukua maharagwe, wengine wanachukua mahindi, wanapeleka kuuza ama wanapeleka kwenye manyumba ya pombe ili wapewe pombe. Kuna wengine pia anachukua panga, anaenda kuuza, haswa wale wanaokunywa pombe hizi haramu ambazo zinauzwa vijijini. Mzee anaweza beba panga akapelekea aidha ni mume au mwanamke anayepika ile pombe, anampa pombe, anachukua panga anabadilisha na pombe. Hiyo ni njia mojawapo ya kuingiza umaskini kwa mboma. Na ikiwa mwanamume atafanya hivyo na mkewe agundue, mke agundue kwamba mumewe amechukua maharagwe au mahindi ama panga ama jembe akaenda akauza kwa ajili ya kunywa pombe, huyo mama anaweza kasirika hata amwache yule mume au amtaliki yule mume. Ukienda Mithali 23:29 inasema, ni nani mwenye ugomvi? Ni wale wakaao kwenye mvinyo. Ugomvi mara nyingi unatokea nyumbani kutokana na wale wamelewa. Watu wengi anakuja kama amelewa, anateta na mke, anafanya fujo au anachapa mke. Wengine hata wanaumiza. Nakumbuka mtu mmoja akalewa pombe, akaenda nyumbani mwake, akashika mkewe koo, akamtupa akaanguka chini na yule mke akafa. Kwa hivyo pombe inaleta ugomvi. Alafu Mithali 21:17 inasema, apendaye mvinyo hatakuwa tajiri, yule apendaye pombe milele hatakuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu pombe inatoa pesa nje, inaharibu mapato. Kwa hivyo hebu niseme, unywaji pombe umesababisha watu wengi kufa mapema. Kwa nini? Utafiti unaonyesha ya kwamba kemikali iliyoko ndani ya pombe inasababisha madhara kama ya moyo, inaleta magonjwa ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu Pombe inaleta mafuta mengi ndani ya moyo. Pombe inaongeza ama inaweka mafuta mengi kwenye mishipa ya damu. Kazi ya moyo ni kupiga damu ili iweze kutembea mwilini kote. Na basi mishipa ile ya damu ikisha kuwa na mafuta mengi yaliyoletwa na pombe, damu ikipigwa haiwezi kutembea. Ni kama mfereji wa maji ukiwekwa taka, maji hayawezi kutembea. Kwa hivyo mishipa inafungwa na mafuta mengi yanayotokana na pombe, na kwa hivyo hiyo inasababisha moyo kupiga damu mpaka inafikia moyo unashindwa. Ukishindwa unaweza simama na unasikia kwamba mtu anaanguka, ama moyo ukisimama mtu anaanguka na kufa papo hapo. Pia kemikali iliyomo ndani ya pombe inaathiri ubongo, inaathiri ubongo, na utakubaliana nami, na sijui ni nani ataniambia ya kwamba aliwahi ona mtu amekunywa maziwa akaenda akianguka anguka, au amekunywa supu akaenda akianguka anguka, au amekunywa chai akaenda akianguka anguka. Mbona mtu analewa pombe anaenda akianguka anguka? Kama kijana mwingine rafiki yangu alikunywa pombe na alikuwa ni injinia, wakati wa mvua akaanguka, hakuweza kuamka, mvua ikanyesha, maji akaingia kwa mdomo, yakajaa tumbo na akafa. Ni nini inasababisha mtu kuanguka? Ni kwa sababu kuna ubongo, sehemu ya ubongo inayosaidia mtu kusimama, na sehemu hiyo ikiathiriwa na kemikali inayotokana na pombe inashindwa kumwezesha mtu kusimama. Sio hivyo tu, kuna sehemu ya ubongo inayosaidia mtu kuona. Sehemu hiyo ikiathiriwa na kemikali itokanayo na pombe inamfanya mtu kutoona vizuri, na ndio naona dereva akiendesha gari akiwa mlevi anashindwa kujua mahali ambapo anapaswa kukanyanga breki, anaenda kwa kazi na anaanguza gari, ama anagonga gari lingine, ama anagonga mtu kwa sababu haoni vizuri. Akina mama wengi hawawi na raha wakiona mume amekuwa mlevi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaume wengine wanakosea wake zao heshima. Anakuja amelewa, anamtukana mke mbele za watoto, hata wengine anakamata mke anaanguza mbele za watoto. Mpaka nikasikia mama mwingine ambaye mumeo alikuwa mlevi, akisikia anatokea barabarani, akisikia anakuja, anaambia watoto, nendeni bedroom mkalale, nendeni mkalale. Kwa nini? Anaogopa watoto wasione akifanyiwa aibu mbele zao, akikamatwa mbele zao. Nataka niseme ya kwamba hilo ni kosa kubwa sana, mtu kuzoelea ulevi. Na kosa hilo akina mama wanasema ya kwamba lirekebishwe kwa sababu linaharibu mipango nyingi ya nyumbani. Sio hivyo tu, pombe inasababisha ugonjwa ama ugonjwa wa ini, ugonjwa wa pigo, na pia inafanya akili kupungua. Ndio naona ya kwamba mtu ambaye analewa anaongea ovyo ovyo, hata wengine unaona wakitikisa midomo. Ndio akili inampotea, hata hawezi kuoga, hata hawezi kuvaa nguo safi. Kwa nini? Maana hana akili. Akili inadhoofishwa na kemikali za pombe. Sio hiyo tu, kulingana na utafiti unaonyesha ya kwamba kemikali ambayo imo ndani ya pombe inasababisha ugonjwa wa stroke, inasababisha ugonjwa wa kansa kama ya koo ama shingo. Naam, sio hiyo tu, unywaji wa pombe umeleta madhara mengi hasa kwa akina mama wanaolewa, wanaokunywa pombe wakiwa wajawazito. Mama akinywa pombe akiwa mjamzito, mtoto kumbuka, anakunywa ama anakula kile mamaja anakula. Kwa hivyo mama anayekunywa pombe atasababisha mtoto wake kulewa akiwa tumboni. Na ndio wengine wakisaliwa wanazaliwa wakiwa na akili pungufu kwa sababu walilewa wakiwa tumboni hata kabla ya kuzaliwa. Kwa hivyo kile ningesema ni ya kwamba pia tunajua ya kwamba kazi ya pigo ni kutengeneza mkojo.
Pamoja na kuondoa chafu mwilini. Hiyo nayo ikiharibiwa inakuwa ya kwamba mtu hawezi hata kutoa mkojoo. Mpaka wengine wanapelekwa hospitali wanaenda kutolewa mkojoo na mpira. Kwa hivyo tafiti inaonyesha ya kwamba katika dunia watu wengi kiasi ya milioni 3 kila mwaka wanakufa kutokana na pombe. Kwa hivyo wewe mwanamume ambaye umezoelea mambo ya ulevi, nakwambia ukitaka mboma yako isimame, acha ulevi. Kila mama angependa mume anayekunywa pombe arekebishe mpango, aache pombe, kwa sababu sio chakula. Pombe sio chai ati lazima ukunywe asubuhi unapoenda kazini. Acha pombe, ufanye nyumba yako kusimama imara. Mapenzi ya kina mama ni kuona waume wanaacha pombe. Kwa nini nazungumzia mambo haya? Ni kwa sababu yale makosa 104 niliyoandikiwa, ninaona ya kwamba ni vizuri nijulishe wanaume na wanawake, kila mmoja ajue ni mambo gani mwenzake anapenda arekebishe. Mume ajue ni mambo gani mkewe angependa arekebishe, na mke ajue ni mambo gani mumewe angependa arekebishe. Kila mmoja ajue mambo ambayo anastahili kufanya na yale astahili kufanya. Ni kama vile Mungu alitoa amri 10. Alitoa amri 10 ili tujue ni mambo gani anapenda, ni yapi asiyopenda. Kwa hivyo mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, ninaomba ufuatilie mafundisho haya mpaka nimalize makosa 104, kisha nitaingilia mafundisho mengi. Nina mengi sana ya kufundisha juu ya nyumba na nina mengi ya kufundisha juu ya Biblia. Lakini ukitaka kuyapata kwa urahisi ni ya kwamba subscribe, ufanye kusubscribe mafundisho yangu, nenda kwa YouTube yangu usubscribe ili ninapofundisha neno lije kwako direct. Na pia ukitaka kujua mafundisho yangu, nenda kwa YouTube yangu utafute Pastor Mutuma Senior na kisha usubscribe ili ninapofundisha liwe linakuja kwako direct. Asante kwa kunisikiliza. Ni ombi langu ya kwamba we mwanamume ambao unakunywa pombe, rekebisha ili nyumba yako ikae kwa amani. Na we mama, kwa sababu kuna wazee wengine wanaenda kunywa pombe ati kwa sababu mama ni msumbufu, ati ndiye akinywa pombe akija aje akipiga kelele amtishe mama, ndio mama asimpigie kelele. Kama wewe ndio unasababisha mmeo kunywa, tafadhali jirekebishe. Lakini hata kama mama ni msumbufu, hata kama mama ni msumbufu, nirudie tena, hata kama mama ni msumbufu, kunywa kwako pombe hakutasaidia nyumba, hakutafanya nyumba iwe salama. Nyumba inakuwa salama wakati watu wanaketi wanaongea. Ongea na mkeo, kama anakukosea mwambie. Ongea na mmeo, kama anakukosea mwambie. Na mpatane, mjenge nyumba ya amani na furaha. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninatumaini ya kwamba nikija kufundisha tena nitafundisha kosa nalo la mwanamke la 6. Asante, Mungu awajalie baraka na amani ya nyumba.